Storyline only on Ga Power TV.
Bwana MLOCCOH Songz, mbele ya mahakama hii tukufu una mashtaka ya kujibu. Unashtakiwa kwa kosa la kuvunja benki na kuiba jumla ya shilingi milioni 300. Je, unakubaliana na mashtaka hayo?
Yaani kuvunja tu makufuri hayo ndo mnasema nimevunja benki?
Lakini mashtaka yanasema wazi, walinzi wa benki hiyo zaidi ya 30 umewajeruhi pia.
Hilo mheshimiwa, sio kosa langu mimi, ni kosa la wenye benki. Yeye mwenye benki alipoweka walinzi wa kulinda pesa zake, kwa nini alisahau kuweka na walinzi wa kuwalinda walinzi wanaolinda pesa zake?
Sasa hilo linahalalisha vipi tendo lako la kuwajeruhi walinzi wa benki?
Ni kwa sababu licha ya kuwa hiyo benki sio yao na hizo pesa sio zao, lakini walinizuia nisiingie benki nilipoambia nimekuja kuzitoa hizo hela out. Maana hiyo siku mheshimiwa, ilikuwa ni siku ya weekend, na weekend zangu zote huwa sipendi kutoka peke yangu bila pesa.
Sasa hizo hela ulitaka kuzichukua, kwani ni za kwako?
Sasa na wewe unaniongelea kwa hasira, kwani hizo hela zilikuwa ni zako?
Kwa hiyo hukujua kabisa kama hizo hela zina wenyewe, sio?
Hizo hela sikuzikuta zina mwenyewe yeyote, nilizikuta ziko zenyewe tu, na ndio maana hata nikaingiwa na huruma nikaamua kuzichukua.
Sasa uliamua kuzichukua hizo pesa ili uzipeleke wapi?
Nimesema nikaamua kuzichukua, sijasema nilizichukua.
Sawa, uliamua kuzichukua. Ulitaka uzichukue uzipeleke wapi? Au kuna mtu amekutuma?
Usisahau mheshimiwa, utumwa kwenye hii nchi ulishaondoka tangu nchi hii ilipopata uhuru. Kwa hiyo sikutumwa na mtu yeyote, na hata angenituma nisingempa chochote, maana alizonazo zinamtosha, na si lazima kila cha mtu mbele ya kila mtu kiwe cha wote.
Hivi hujui kama kosa ulilolifanya ni kubwa sana alafu unaleta masihara?
Hapana, wenye benki ndio wanakosea mno, wanafungia hela ndani, wakati kuna watu wengine huku wanafia vitandani kwa kukosa hela ya matibabu. Wanafungia hela ndani, wakati huko nje ndugu zao wanakufa na njaa na wanateseka kila namna ya tabu wanapata, wala hata hawajali, wapo tubize na wakina Sepetu huko klabu. Kama ni muda wangu wa kuhukumiwa, mnihukumu, msinipotezee muda.
Mahakama imeamua kutupilia mbali mashtaka yote na Bwana MLOCCOH Songz kuanzia sasa uko huru, ila tafuta njia nyingine ya kuwasaidia watu, sio kwa kuiba kwenye mabenki.